Naam, masalaheri mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu popote pale ambapo unatutazama, niseme karibu sana kwa yale yote ambayo yanaendelea kujiri hapa. Ninalo jambo, na kama nina jambo basi pasi na shaka la hiana, endelea kunisikiliza, tuungane sote mithili ya shilingi kwa ya pili ili kukujuza yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, endelea kunitazama Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo naendelea kukujuza. Kubwa zaidi, nianze kwa kusema karibu Tanzania mtaalam Zoran Maki, kocha mpya wa Simba Sport Club. Tunamzungumzia kocha mzoefu, mkongwe na mwenye ufahamu mkubwa wa soka la Afrika atakayehudumu kwa mwaka mmoja tu hapa nchini Tanzania. Sitaki kutilia shaka uwezo wake. Kutodumu kwenye timu kuna sababu nyingi. Labda ana uwezo mkubwa, anahitajika na kila mtu, labda ana wakala mzuri anayehakikisha hakosi kibarua, ama uwezo wake umekuwa tofauti na CV na matarajio yake anapopewa kazi. Nasikia kaambiwa afike nusu fainali ya CAF, arudishe NPL na taji la shirikisho. Shaka yangu ipo kwenye maeneo kadhaa katika kufikia malengo hayo. Simba wana siku 46 tu kabla ya kuanza ligi kuu Tanzania bara. Hapa wanapaswa kusajili, kufanya pre-season, mwalimu aijue timu na awajue wachezaji wake mmoja mmoja, awajue watu wanaofanya nao kazi na wasaidizi wake, na anapaswa kujua kuna Simba Day na kadhalika. Kimpira ana wiki 6, wachezaji waende mapumziko, wasajiliwe wapya, wafanye pre-season na kadhalika. Kwa lugha rahisi, ana wiki zisizozidi 4 za kuandaa timu yake bila bugdha. Huu ni muda mchache hasa kwa sababu viongozi walishasema litapita panga kubwa kwenye usajili na timu itakuwa na kocha mpya wa viungo na kocha mpya wa magolikipa kwa aina ya malengo tunayoambiwa kapewa, na muda uliopo haviwiani kabisa kwenye sayansi ya mpira, hasa kwenye kutengeneza timu ya ushindi na si kila mchezaji kucheza kivyake kwenye timu. Ni walimu wachache hufanikiwa kuziunganisha timu duniani kwa muda mfupi huo. Hapa pia itategemea na wapinzani wa Simba watakuwa bora kiasi gani, na kama wakiwa bora sana itapelekea presha nyingine kwa mwalimu asiyostahili. Msimu huu Simba walikosea kwenye usajili, wachezaji walikuwa na uchovu na walikuwa wanapishana kwenye majeruhi, lakini suluhu nyepesi kwa viongozi ilikuwa ni kuwaondoa makocha, jambo ambalo halikuwa msaada kwao. Wanapaswa kutambua timu ilishafika kilele cha mafanikio na sasa ni muda kujijenga, kumwekea matarajio makubwa Zoran, huku akimpa kandarasi ya mwaka. Timu ni mpya, benchi jipya, na muda huu mfupi ni swala la miujiza zaidi kutoka au kuliko sayansi ya mpira. Vema kuwaweka kipaumbele kimoja ambacho kitashusha muktar wa matokeo ya presha zisizo za lazima kwa mashabiki wote ambao wapo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni wakati mchache sana aliyepewa Zoran Maki ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kutimiza Simba wanachokistahili. Ni kipi ambacho atakuja nacho kocha huyo mwenye umri wa miaka 60? Wengi wamekuwa wakimbeza na kusema kwamba Simba wasipewe mechi ya usiku kwa sababu hataweza kuona na kupangilia kilicho bora zaidi. Wewe una kipi cha kuzungumza? Basi tuandikie maoni yako na mtazamo wako ili kuendelea kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.